Jamii yetu imezungukwa na watu wasiokuwa waungwana, watu wasiokuwa wastaarabu. Kupitia hapa leo na kusogezea mambo kiduchu takribani 10 ambayo yatakusaidia kuwa mstaarabu. Moja, ukichukua kitu toka mahali fulani kinapotakiwa kukaa, jaribu kurudisha sehemu ulipokitoa baada ya kutimiza hitaji lako. Hata kama ni kitana, kikombe au dekio, kaweke sehemu ulipokitoa. Jizoeze hivi. Hii inajenga tabia ya watu kuwa makini. Umefika mahali, umekuta viti vimepangwa, umechukua kiti, umeenda umekalia huko, umemaliza, umeacha hapo hapo. Nani akutolee? Umechukua ufagio sehemu fulani, umefagilia, umetupa chini hapo. Nani akutolee? Mbili, ukikopa pesa rudisha kwa wakati ulioahidi, na endapo umekwama, basi jaribu kuwa muungwana. Jieleze kwa muhusika kama ulivyojieleza wakati unakopa. Kukaa kimya huku unajua umeahidi kitu, yaani wasubiria mpaka ukumbushwe, huo ni utapeli. Tatu, ukiazima kitu kama ni kitabu, kiatu, gari, pikipiki, umeazima nguo, umeazima kompyuta au redio, hicho kitu ulichokiazima kitunze na ukirudishe kikiwa katika hali yake kama vile ambavyo ulivyokichukua, vile ambavyo ulivyokuwa unapewa, kirudi hivyo hivyo, na kirudishe mara umalizapo hitaji lako. Kujisahaulisha ni tabia ya ovyo sana ndugu yangu. Unamkwaza mwenye mali, hata kama mmezoeana vipi, hata kama ni ndugu yako kiasi gani, mwanao, msela, BFF wako. Umeazima kitu, umekopa, rudisha kwa wakati, tena kikiwa vile vile. Kama usipofanya hivyo, huenda huyo nduguyo, rafiki yako, BFF wako, shoga yako hawezi kukwambia tabia yako mbaya, ila atawaambia watu wengine. Yatakufikia, utanuna, urafiki utakufa. Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Nne, usichukue kitu cha mtu bila kuomba, hata kama mna ukaribu wa kiasi gani, hata kama mna ukaribu wa bega na kidevu. Usichukue kitu cha mtu bila kuomba. Omba, toa taarifa, hata kama ni peni. Jizoeshe hivyo, ni rahisi sana. Tena hii ni nzuri, inawapendeza binadamu hadi Mwenyezi Mungu. Tano, usinunie watu bila kuwaambia walipokukwaza, ukitegemea wataona yaliyokufanya unune. Naam, usikasirikie watu, usinunie watu bila kuwaambia walipokukwaza. Unanuna tu, unategemea ukinuna watajua kwamba umekwazika sehemu fulani. Kwanza utaonekana ni kituko, watakuona wewe ni chizi tu. Pili, wajinyima raha wewe mwenyewe. Maisha ni mafupi sana. Unapata wapi muda wa kukasirika, kununa hovyo, umekunja sura, umevimbisha mashavu, midomo, umechukia, umenuna, umekasirika? Waambie watu walipokukwaza. Usipowaambia ukajidunisha tu, umevimba tu, ndugu yangu, watu hawana muda na wewe. Watakuona chizi tu, watakuona kituko tu. Ukikwazwa sema, waambie watu, bwana, nimekwazika hapa na hapa. Usinune tu, utoto huo. Sita, unapotoa ahadi ya kukutana na mtu, hakikisha unamjulisha mhusika endapo utachelewa ama hautafika. Fanya hivi mapema, na endapo utashindwa kutoa taarifa, hakikisha baadaye unamjulisha muhusika sababu za kutotimiza ahadi yako au kutotokea. Saba, ukitumwa kitu na chenchi ikabaki, rudisha kwa muhusika. Kukausha na chenchi ya watu ni tabia mbaya. Hiyo sio tabia nzuri, sababu haujui bajeti ya mtu aliyekutuma. Umetumwa kitu, chenchi imebaki, rudisha. Mwache mwenye nayo aamue kukuachia. Kukausha nayo, hiyo ni tabia mbaya. Maisha magumu kwa sasa, haujui bajeti ya mtu aliyekutuma. Nane, unaposemeshwa na mtu, weka simu yako pembeni, msikilize mtu kwanza. Kujifanya unamsikiliza mtu huku mikono na macho yako vipo bize na simu ni ishara ya dharau. Ni bora uombe samahani, umalizane kwanza na simu, kisha umsikilize kiungwana. Ndiyo, unaposemeshwa na mtu, weka simu pembeni, msikilize kwanza. Kujifanya unamsikiliza huku mikono, macho yako vipo bize kwenye simu, hiyo ni ishara ya dharau.
Muombe samahani, ongea na simu yako, chati, ukimaliza weka simu pembeni, ongea na mtu ambaye umepanga kuongea naye. 9, unapokuwa kwenye mazungumzo na simu ikaita, omba radhi hata kwa ishara, ama mjulishe mhusika kwamba unapokea simu. Ni kitu kidogo mno, lakini kina maana kubwa mno mbele ya mtu uliye naye hapo. Mpo kwenye mazungumzo na mtu fulani, simu ikaita, omba radhi hata kwa ishara, bwana samahani, napokea simu mara moja, au sorry, dakika mbili tu. Then ongea na simu, baada ya hapo weka simu pembeni, rudi kwenye mazungumzo. Ni jambo dogo lakini lina maana kubwa, laonyesha kwamba wewe ni mstaarabu, wewe ni muungwana. Lakini pia hata kama unaongea na simu na mtu upande wa pili, umempigia rafiki yako, ndugu yako, mtu hata haumjui, mnaongea kwenye simu, hafla ukapigiwa simu nyingine, huenda ikawa ni simu ya maana. Yule unayeongea naye, hata kama ni mbulula, kapuku, usimkatie simu bila kumwambia. Usipokee simu juu kwa juu ukamsubirisha mtu bila kumwambia. Mwambie, samahani, kuna simu inaingia hapa, naomba nipokee, nitakucheki dakika mbili tu ama moja. Then atakwambia sawa, unapokea. Lakini kupokea simu nyingine bila kumwambia huyu ambaye unaongea naye ni dharau, tabia mbaya, pia yaonyesha kwamba wewe sio mstaarabu. 10, nikwambie ndugu yangu, kamwe usile bila kuomba, utakuja kula na shetani. Naam, kamwe usile chakula bila kuomba ama bila kufanya dua kwa imani yako. Usipofanya hivyo utakula chakula na shetani. Ndugu yangu, kamwe usilale bila kuomba, utakuja kulala na popobawa, utalala na jini mahaba. Kamwe usilale bila kuomba, utalala na popobawa bure. Ndugu yangu mpendwa, kamwe usitoke kitandani na kwenda uendapo bila kushukuru kwa Mwenyezi Mungu amekuamsha na bila kuomba kwa Mwenyezi Mungu siku yako iwe njema. Usipofanya hivyo, siku yako itajaa balaa, siku yako itajaa misukosuko. Siku zote unapoamka asubuhi, kabla ya kuamka kitandani, shukuru Mwenyezi Mungu amekuamsha salama, kisha omba Mwenyezi Mungu siku yako ailinde ikawe vyema. Usipofanya hivyo, usishangae ukawa na siku iliyojaa balaa, mikosi, shida za kila aina. Bila shaka umepata mawili matatu ya chakula cha ubongo, utakuwa umeambua ambua. Na kushukuru kwa muda wako na kushukuru kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.